Nikijua kwamba sio kustahili, nimestahili sana, lakini yeye ndiye anastahili ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Neno liko inaniambianga ya kwamba Jeremia 17:10 ya kwamba Mungu huangalia roho, sio kusema sana ama vile unaonekana ama vile unatoa ushuhuda mrefu, lakini Mungu huangalia roho yake mtu, hata kama unatoa ushuhuda na unanena yale yote, hata ukimtumikia Mungu na anakubariki kulingana na yale mazao unazaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi natamani ya kwamba naomba Mungu ya kwamba anisaidie kuzaa mazao ambayo inalingana na mapenzi yake, ndio wakati anabariki wale wengine niwe mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninafurahi siku ya leo ni kwa sababu hata kuona mwezi ukifika mahali, unajua we have come to the end of August. Bwana asifiwe sana. Si ni Mungu tu ametubeba na tuko na jambo lote ya kumshukuru Mungu, tukimtegemea kwamba ataendelea kutubeba hiyo miezi imebakia, yaani 4, tukaweza kumalizia hii mwaka. Mungu wetu ni mwaminifu, na wale tunamtegemea Mungu na tunamwamini Mungu hawezi kutuhaibisha. Bwana asifiwe sana. Kuwe na changamoto za aina gani ama kuwe na mambo gani, huyu Mungu wetu ni mwaminifu na hakuna wakati atatuacha. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea kuwa waaminifu kwake, yeye ni mwaminifu, ya kwamba hakuna wakati atatuacha ama atuachilie, sababu ataendelea kutubeba. Bwana asifiwe sana na kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimeokoka nikiwa mbele zenu na hata nikileta neno la Mungu, na nashukuru sababu ya hii nafasi. Hata mimi nakuaga chini ya Pastor Karanja. Bwana asifiwe sana. Tukienda mkutano tunaambiwaga hata mimi ni M1, yani tunaambiwaga ati mimi sifai kusema ati niko chini, lakini mimi all what I know is the head. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni shingo. Sababu wakati alisema ama Mungu akaniambia amepata hii maono ya kuwa na huduma ama kufungua kanisa, mimi nisema yes. Bwana asifiwe sana. Na nikamwambia hiyo ni idea mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata hapo mwanzoni wakati nilisema tu nitakufuata mahali popote ataenda nitaenda, na yote ataniambia na mahali nitakufia na watu wao watakuwa watu wangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata hii mambo ingine yote ambayo itakuja, nimechagua na nikajitolea kusema ya kwamba chochote ambayo ataniambia nitamfuata. Bwana asifiwe sana. Ila tu najua ya kwamba sijakamilika sana na mimi sio mkamilifu sana hata wakati niko mke wake, lakini najua Mungu ndiye ananifanya kuwa mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo kila siku na kila saa nakaa I live on confessing my sins. Bwana asifiwe sana. Na nikiambia Mungu anifanye mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Kuwa mke mwema na kuwa mtumishi wa Mungu mwema. Bwana asifiwe sana. Na kuwa hata mzazi mwema. Bwana asifiwe sana. Sababu najua there is nothing can be able to do on my own unless Mungu anielekeze na aniongoze. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni kusema hakuna mtu akuagi na udhaifu ama na unyonge fulani. Hakuna mtu ako perfect. Bwana asifiwe sana. So niko na neno siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Sema neno. Neno iko tu. Bwana asifiwe sana. Na kama umekuja ukimtegemea Mungu aweze kukubariki, atakubariki. Bwana asifiwe sana. Usinione sana mimi nikiwa Jane. Usinifikirie sana, lakini sikia neno la Mungu na utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Neno ambayo niko nayo, mimi kile najua ya kwamba kila mmoja wetu, Mungu ako na mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Anatuwaza mema kila wakati. That is what Jeremiah 29 verse 11 inasema. Ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. To give us hope and a future. Bwana asifiwe sana. Na wakati tulizaliwa, Mungu aliona wakati alituumba na wakati alianza maisha ya kila mmoja wetu, alikuwa na mpango mzuri. Hata wakati hatukuwa tunajulikana mahali tutatoka, Mungu alikuwa na mpango wake juu ya kila mmoja wetu, hata wakati kabla tufike hii dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ako na mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Na kila mmoja wetu, imagine kuna upako ambayo Mungu amekupatia. Sio ati pastors ama wale tunaona watumishi wa Mungu ndio tu wako na anointing, lakini hata wewe there is anointing Mungu amekupatia. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha kwamba kuna kipawa Mungu amekupatia. Hakuna mtu yote ambayo hana kipawa yake amekupatia. Kunao amepatiwa kipawa ya kuimba, kunaye amepatiwa kipawa pengine unakuwa intercessor, unakuwa muombaji. Kunaye amepatiwa kipawa ya kuwa mtu ambaye anakuwa ni mtu wa kusaidia watu wale wengine, kama vile Dorcas alikuanga, yaani mtu ambaye ako na huruma. Bwana asifiwe sana. Hutaki kuona watu wakifanya nini? Wakiteseka. Bwana asifiwe sana. Kunaye Mtu ambaye ako na kipawa ya kufundisha watu, ako na kipawa, pengine ni kipawa ya hata kuhubiri neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila mtu ako na kipawa ambayo amepatiwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo hiyo kipawa it is like an anointing, ile upako uko nayo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo, my title nimeita Guard Your Anointing. Guard your anointing. Linda upako wako. Guard your anointing. Linda upako wako. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo tujue mahali tunaelekea. Tutaenda Judges chapter 13. Can we go Judges chapter 13? Judges chapter 13 from verse 1 up to 5. Mungu atusaidie ya kwamba tutakuwa na, atatubariki na atatuinua tuwe na the other screen ambayo ilivunjika mahali pale. Hatuendi chini, we are not retrogressing but we are progressing. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atatusaidia. Na nilipromise and I think before the end of the day napeana hiyo promise ambayo nilipeana. Bwana asifiwe sana. Unajua sitaki madhabahu inihukumu kama naendelea kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusome neno lake Mungu. Again, the Israelites did evil in the eyes of the Lord. So the Lord delivered them into the hands of the Philistines for 40 years. A certain man of Zorah named Manoah from the clan of the Danites had a wife who was sterile and remained childless. The angel of the Lord appeared to her and said, "You are sterile and childless, but you are going to conceive and have a." Amen. Now see to it that you drink no wine or other fermented drink, and that you do not eat anything unclean, because you will conceive and give birth to a son. No razor will be used on his, because the boy is to be a Nazarite, set apart to God from birth, and he will begin deliverance of Israel from the hand of the. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Manoa. Bwana asifiwe sana. Ndio tuende haraka. Kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Manoa, na Manoa alikuwa na mke wake ambaye alikuwa tasa. Bwana asifiwe sana. Lakini malaika wa Mungu akamtokea na akamwambia kwamba utakuwa na kijana, utakuwa na mtoto. Bwana asifiwe sana. Soon and very soon you are going to conceive. Ya kwamba kwa muda ambao sio mrefu utapata mimba na utampata mtoto. Bwana asifiwe sana. Na kuna instructions alipatiwa mke wake no Manoa aliambiwa ya kwamba huyu mtoto asikawe kunyolewa nywele. Bwana asifiwe sana. Yaani asikae kunyolewa nywele. Kuna those instructions ambayo aliambiwa. Na akaambiwa asifanye nini? Asikunywe divai ambayo iko nini? Fermented. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The reason, ile sababu aliambiwa hivyo ni kwa sababu huyu kijana aliambiwa he is going to be dedicated and to become a deliverer, ama atakuwa ambaye ndiye atakuwa akiwatetea Wanaisraeli ama akiwakomboa. Bwana asifiwe sana. Atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo aliambiwa utapata mtoto na asikawe akawekelewa ama asikawe akanyolewa, na akaambiwa ya kwamba huyu mtoto ndiye atakuwa mkombozi wa Wanaisraeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo those are the instructions that were given to mke wa Manoa. Bwana asifiwe sana. Na verse 24, nataka turukaruke. Verse 24. The woman gave birth to a, na tutalisoma hamwe. The woman gave birth to a boy and named him Samson. He grew and the Lord blessed him. Verse 6. And the Spirit of the Lord began to stir him while he was in Mahane Dan, between Zorah and Amen. Whatever the case, hiyo yote tumesoma. Bwana asifiwe sana. Ati na huyu mke ama huyu mama akapata mtoto. Bwana asifiwe sana. Na huyu kijana tumeambiwa anaitwa aje? Samson. Bwana asifiwe sana. Na wakati na tunaambiwa kwamba and Samson akaweza kupata roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akakuwa na Mungu akimuongoza na akimbariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kijana akazaliwa ambaye akaitwa Samson. Bwana asifiwe sana. Na roho wa Mungu ukawa ndani yake ukiwa unamuelekeza Na unamuongoza, akawa amebarikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa ya kwamba in Judges 14:5-6 tuone mambo ile huyu kijana wakati alianza kukua, yale sababu nguvu za Mungu zilikuwa pamoja naye na uwezo wa Mungu na Roho wa Mungu kwa pamoja naye. Tuone mambo ile ambayo huyu kijana alianza kufanya na vile Mungu alianza kumtumia. Sababu neno imetuambia kwamba Mungu akawa pamoja naye, akawa anambariki na anamtumia. Let us see Judges 14:5 to 6. Hapana, wacha tusome pamoja. Unajua pastor anatuambia wakati unasoma hiyo neno inakuingia na unapokea hata nini kubarikiwa na unaelewa vizuri. Wacha tusome pamoja. Unajua hii neno la Mungu sio, yeah? Tusome pamoja. Samson went down to Timnah together with his father and mother. As they approached the vineyards of Timnah, suddenly a young lion came roaring towards him. 6. The Spirit of the Lord came upon him in power, so that he tore the lion apart with his bare hands as he might have torn a young goat. But he told neither his father nor. Amen. Bwana asifiwe sana. Ati wakati walikuwa na baba yake wakitembea, wakati walikuwa katika hiyo kijiji, tumeambiwa wakati walienda mahali pale, ati a young lion akatokea. Bwana asifiwe sana. Na bila wazazi ama bila baba yake kujua, huyu kijana Samson akamshika hiyo lion. Tunajua hiyo story yote. Hata tukiwa primary tulikuwa tunasoma hizi story. By the way, CRI tulikuwa tunasoma hii mambo yote. Kwa hivyo huyu kijana Samson akashika hiyo lion na akaifanya nini? Akairarua. Bwana asifiwe sana, hiyo ndio jina mzuri. Akairarua kama vile unaweza rarua nini? Kabuzi. Bwana asifiwe sana. Akairarua. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha Roho wa Mungu sababu alikuwa pamoja na yeye. Akashika hiyo lion. Unajua lion sio jambo, sio mnyama hivi, ni lion anakuanga na nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akashika huyo mnyama na akaurarua. Na hata hakufanya wazazi, alifanya ni kama kitu rahisi sana. Hata hakuambia baba yake. Bwana asifiwe sana. Baba yake hakujua vile alimefanya. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha Mungu alikuwa anamtumia na njia kuu sana, alikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona vile Mungu alimtumia, na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye, na tunaambiwa kwa sababu Mungu aliendelea kumbariki na kumtia nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini in Judges 16:4, nataka tuende haraka haraka. Judges 16:4. 4, tutasoma 4 ndio tuende, ndio uweke mara moja. Judges 16:4, 5, 6. Yes. Tusome pamoja. Sometime later, he fell in love with the valley of Salem, whose name was Delilah. The rulers of the Philistines went to her and said, "See if you can lure in." Can you, ebu weka NIV. Ndio hii. Okay, sawa sawa.
The rulers of the Philistines went to her and said, "See if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how he can overpower him, so that we may tie him up and subdue him.
Each one of us will give you 1,100 shekels silver. 6. So Delilah said to Samson, "Tell me the secret of your great strength and how you can be tied up." Tusome kwa 6. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay. Baada ya hiyo jambo ama vile Mungu alimtumia Samson, vile baada ya kurarua that lion ama hiyo simba. Hawana these Philistines waliona ya kwamba huyu kijana anatumika sana na akona nguvu ambayo sio ya kipekee. Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba in this Judges 16 verse 4 ya kwamba kuna mahali Samson alifika akawa akapendana na msichana alikuwa anaitwa Delila. Bwana asifiwe sana. Na wakawa kwa urafiki. Na kwa hivyo wakuu ambayo ni wa Wafilisti wakamwendea Delila wakamwambia, sogea huyu kijana na uweze kumbembeleza, ujue siri ya hizi nguvu zake zinatoka wapi. Bwana asifiwe sana.
Na kwa hivyo Samson ama Delila akamwendea huyu, akafanya kama vile aliambiwa. Na aliambiwa ya kwamba Delila alipromisiwa ama aliahidiwa ya kwamba ukifanya hivyo kuna zile pesa tumeona hapo ya kwamba aliambiwa atapewa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu Delila ukisoma hapo, ukiendelea kusoma unaona vile kabla usifike verse 15 utaona vile Delila aliendelea kumsongelea huyu Samson na kumbembeleza ndio aweze kujua siri ya nguvu zake mahali inatoka. Bwana asifiwe sana. And verse 15, then she said to him, "How can you say I love you when you won't confide in me? This is the third time you have made a fool of me and haven't told me the secret of your great strength." Bwana asifiwe sana. Hapo ni pale anamwambia juu hapo mbeleni alikuwa anamdanganya na mdanganya, na alikuwa anamwambia fanya hivi, sijui kuna mahali alikuwa anamwambia afungwe na kamba, na kamba, okay, akifungwa na kamba hataweza kufanya kitu. Lakini hapo hapo wakati anafungwa na kamba tunaona ukisoma hapo hapa chini utaona alikuwa anakatakata hizo kamba, ni kama vile unaweza, yani sijui walikuwa nasema ni kama vile kuwakisha moto na kupoesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii verse 16 hii verse 15 tunaona ya kwamba kuna mahali Delila alifika akamwambia, unaweza kusema aje unanipenda na huniambii ukweli? Bwana asifiwe sana. Unasemaje unanipenda na hauniambii ukweli wa mahali hizi nguvu zako zinatoka? Verse 16. Verse 16. With such a nagging, she approached him day after day until he was tired to death. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu Delila akaendelea kufanya nini? Kumunai. Bwana asifiwe sana. Kumbembeleza, nagging him ya kwamba aweze kumwelezea siri yake. By the way, unajua hivyo ndivyo inakuanga. Wakati wewe unadanganywa, hata pengine wanaume wakati wanatoa pesa zao, wanapea hawa watu, Tunajua. Hivyo ndivyo tu wanabembelezwa tu. Si ndio? Ndivyo wanabembelezwa tu hivyo. Unaona ati he thimo ĩragwo atĩ anga kĩanga ndĩrũndagwo nĩ mũcakwe, heragwo atĩa? Ĩrũndagwo nĩ mũcakwe. Yeah, that's the thing. Bwana asifiwe sana. Unaona pengine mzee ni mkubwa na anadanganywa, ukiona ule mchana wako naye, sivyo mnaonaga hata nyinyi? Yaani anadanganywa tu na kamchana kadogo tu. Sijui ni wapi wanauzagwa. I don't know. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo kwa mama wale tuko na mabwana tunaambiwa tujue kuwabembeleza na kuwaongeleza vile wanaendelea kuongeleshwa huko huko nje. Tukikosa kuwabembeleza vizuri, kuna wengine wanajua kufanya nini? Si unaona huyu Delila vile alikuwa, unasikia vile alikuwa anamuuliza, unasemaje unanipenda na huwezi niambia siri zako? Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ndio unaona verse 16 ya kwamba ati akaendelea kumunai ama kumbembeleza. Bwana asifiwe sana. Kumsumbua mpaka akafanya nini? Kila siku kwa siku mpaka akachoka. Bwana asifiwe sana. I don't know, nataka kuamini ya kwamba wanaume ama wale wako siku hizi hawana udhaifu kama huo. Bwana asifiwe sana. Na kama ukijua uko na udhaifu kama huo, ujiombee. Usiwe unadanganywa tu hivyo, unatoa mali ya familia yako ama unajipata mahali haifai. Bwana asifiwe sana. So finally, imagine verse 17. Finally, wacha tuone verse 17. So he told her everything. No razor has ever been used on my head. He said, because I have been a Nazarite set apart to God since birth. If my head were shaved, my strength would leave me, and I would become a weak as any other man. Bwana asifiwe sana. Finally, Bwana asifiwe sana. Baada ya kubembelezwa, baada ya kudanganywa tu. Bwana asifiwe sana. Imagine baada ya kudanganywa na kubembelezwa na kuguzaguza, I don't know. Bwana asifiwe sana. Akafanya nini? Akapeana siri. Akamwambia, mimi nilikuwa nimetengwa niwe mkombozi wa Wanaisraeli, na mimi sifai kufanywa nini? Kunyolewa. Na wakati ninaweza kunyolewa hii nywele yangu, ninaweza kuwa kama wewe tu ama kama wale watu wengine. Bwana asifiwe sana. Tunaona udhaifu. Bwana asifiwe sana. Sijui aliguzwa wapi, sijui alidanganywa aje ama alibembelezwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo this is a lesson to learn. Bwana asifiwe sana. This is a lesson to learn. Wewe ukijua uko na unyonge fulani, Bwana asifiwe sana. Ukijua pengine wewe unaendaka mahali haukuwa umepanga ufanye dhambi fulani, lakini unajipata tu Umeongea ama umetenda ile haufai kutenda. Bwana asifiwe sana. Pengine kama ni wanayuthi wetu, unajipata tu pengine sababu uko katika company ambayo haifai, unajipata pengine umejipata uko mahali ambayo haifai, unajipata umekunywa kama ni pombe ama pengine umejipata kwa marafiki ambayo hawafai. Bwana asifiwe sana. This is a lesson to learn. Bwana asifiwe sana. Hata sisi wa mama pengine tunaendanga kwa mikutano ingine ama chama, unaona pengine umeenda kwa chama na uko na watu pengine unajua watu wote sio waaminifu ama sio hawajaokoka. Lakini unajipata wengine wanafanya mambo ile wanafanya, unajipata umejipata kwa hiyo mambo. Bwana asifiwe sana. Sababu ya udhaifu kama huu ulikuwa na Samson. Bwana asifiwe sana. So verse 18. Verse 18. When Delilah saw that he had told her everything, she sent a word to the rulers of the Philistines. Come back once more, he has told me. So the rulers of the Philistines returned with the silver in their hands. Bwana asifiwe sana. Si alikuwa ameahidiwa pesa ama kile alikuwa ameahidiwa. So akawaita wale wakuu, akawaita akawaambia kujeni, sababu ameshaniambia. Bwana asifiwe sana. Delila alikuwa ameahidiwa, na kwa hivyo sababu alikuwa ameahidiwa lazima angewaita. Bwana asifiwe sana. Verse 19 and 20. Verse 19 and 20. Having put him to sleep on her lap, called a man to shave off the seven braids of his hair, and so she began subdue him. And his
Then left him.
Unasikia? At having, unasikia? Having put him to sleep on her. Unasikia vile wanadanganyangwa? Unasikia vile wanaume vile wanadanganyangwa? Analetwa tu, analetwa na hapo hawezi kujisikia tena, si ndio? Hata hawezi kujijua mahali yako tena. Bwana asifiwe sana. Na isiwe hivyo kwako. Bwana asifiwe sana. Na isiwe hivyo kwako ama uwe victim. Bwana asifiwe sana. That is not your portion. Na wazee wa kanisa hili hawawezi kuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Ati unadanganywa tu, unajipata mahali, ukiamuka pale unakaa kama mtu ambaye haujielewi, haujitambui. Bwana asifiwe sana. Ninaona kuna wengine wananicheka tu wakiinama hivyo. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unajijua. Ati alilalishwa nini? On her lap. And she got a man to shave off the, imagine hata hakuwa anajisikia. Hakuwa anajisikia. Akanyolewa nywele yote. Si ndio? Akanyolewa nywele yote. Bwana asifiwe sana. So, and his strength left him. Bwana asifiwe sana. Verse 20. Tumesema hiyo verse 20 ama ni? Yeah, hiyo ni verse 20.
Then she called Samson. The Philistines are upon him. He awoke from his sleep and thought, I will go out as before and shake myself free. But he did not know that the Lord had left him.
Amen. Bwana asifiwe sana. After kumaliza kumnyoa, akamuita na sauti. Bwana asifiwe sana. Naye Samson, unajua vile alikuwa amejijaza, anajijua, amejizoea tu. Akaamuka akifikiria amejijaza tu, si ndio? Akaamuka akifikiria ni kama kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Little did he know, little he did not know that the Lord has left him. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona, arĩ ta kĩgege rĩu. Unaona? Rĩu mauma hau makoragwo mahana, niĩ ti ndameta ũguo. Mwaima kũrĩa kama hiyo ndio unaonanga Samson alipatwa kwa jambo kama hili kwa kukosa kufanya nini? Kujielewa. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndio tumesema ya kwamba inasemekana aliwekwa kwa mabacha, akadanganywa, akatoka hapo akiwa mtu bubu, mtu ambaye hajielewi. So wakati aliamka alifikiria nguvu ni ile ya kawaida. Little did he know that kwamba Mungu alikuwa amemwachilia. Bwana asifiwe sana. And so ndio tumalize hii jambo. Sababu Samson alipeana siri yake yote. Mungu aliweza kumuondokea. Nguvu zikawa zimemtoka. Bwana asifiwe sana. Hata kama alikuwa mtu mkubwa na Mungu alikuwa amembariki, akaweza kumalizia kwa aibu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Akaweza kumalizia kwa aibu sababu hiyo hakuwa amalizie hivyo. Bwana asifiwe sana. Ningetaka kusema ya kwamba kuna kile mtu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Tulisema ya kwamba you guard your anointing. There is this anointing ambayo Mungu alikuwa ameweka kwake Samson. Bwana asifiwe sana. Kuna hiyo upako ulikuwa ndani yake wa kuweza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Alikuwa na nguvu ambayo si ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ya kujiachilia muovu shetani, akajiachilia kwa Delila, akaweza kutumika vibaya, akaweza kumalizia vibaya. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Samson akatumia hiyo kipawa yake na njia ambayo haifai, na akaweza kumalizia vile ambayo haifai. Bwana asifiwe sana. Hata sisi siku ya leo mpaka mahali tumefika, ni vizuri ujue ya kwamba kile Mungu ameweka ndani yako, tafadhali uilinde. Bwana asifiwe sana. Uilinde, sababu ni rahisi sana ukikosa kujielewa na kujijua. Hiyo kipawa Mungu ameweka ndani yako, ama ile uwezo Mungu amekupatia, ukikaa vibaya, ukikosa kujielewa, Mungu atakuondolea. Bwana asifiwe sana. Na utajipata kwa aibu kama vile Samson alijipata kwa aibu. Bwana asifiwe sana. Kwa kila mmoja wetu tumesema ya kwamba kuna hiyo kipawa. Kama ni ya uimbaji, ukikaa kama uko na maringo, ukiwa pengine wewe ni muimbaji na wakati mwingine tunakuona leo, tunakukosa kesho, na wewe ndio tunatarajia ama Mungu wewe ndiye anakuaminia. Nakwambia Mungu ni rahisi sana kukuondolea nini? Kukuondolea hiyo kipawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wanakwaya yetu mnasikia, Mungu amewabariki na mulinde ile upako Mungu ameweka ndani yenu. Mnajua mnaonekana mahali kwingi sana na mnatambulikana na watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kulinda upako ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna lesson tunaweza kusoma hapa, tutamalizia tu hapo mwishowe ndio tuone vile ilienda baadaye. Na kuna lesson ambayo tunaweza kusoma hapa kutoka kwa Samson. Wacheni kama wewe umeokoka ukae kama umeokoka. Bwana asifiwe sana. Wacha watu wajue kama umeokoka umeokoka. Kama ni yes, unasema yes, wacha iwe yes. Bwana asifiwe sana. Kama ni no, iwe ni no. Bwana asifiwe sana. Uwe mimi mara mingi nasemanga ukiwa na principles zako, hakuna mahali unaweza kuenda ujipate umefanya yale ambayo haifai kufanywa. Bwana asifiwe sana. You remain to be faithful wakati wowote. Hakuna wakati unajipata unaongea yani ambayo haifai kuongewa, ama unatukana ama unaongea maneno ya wale wengine ambayo haufai kunena. Bwana asifiwe sana. You remain faithful wakati wowote, sababu wewe umeamua kukaa ukiwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie ya kwamba tukaweze kuweka kama ni uongo tuweke kando, kama ni uongo na ukweli tuweze kutofautisha. Bwana asifiwe sana. Na tujihadhari sana sana na watu wale tunatembea nao. Bwana asifiwe sana. Kama Samson angekuwa ameweka kompani ile inafaa ama marafiki wale wanafaa, hangejipata kwa mtu kama Delila. Sababu na Biblia mimi Delila, the company that you keep matters a lot. Bwana asifiwe sana. And I think mtu mmoja akasema ya kwamba kama ni sijui kama ni Samuel, ni semi ama ni nini, mtu mmoja akasema ya kwamba show me your friend and I will tell you who you are. Bwana asifiwe sana. Nionyeshe marafiki wako na nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hivyo watu wale unatembea nao, they matter a lot. Bwana asifiwe sana. Ikiwa wewe umeokoka, ni vizuri sana hata kama watu wale pengine mko nao, sio lazima uwe na watu wote wameokoka, lakini kama wewe umeokoka, it is good ya kwamba ndugatuike gutahwo ni andu acio, no we utuike niwe ũkũmataha. Bwana asifiwe sana. Uwe company ambayo yani watu wale unaenda nao, they matter a lot. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama Samson angekuwa anaenda na company ama na watu wale wanafaa, hangejipata katika hiyo jambo. Bwana asifiwe sana. Tena jua ni watu gani, who are those people you are sharing your secret with. Ni watu gani unaambia siri zako. Bwana asifiwe sana. Wakati uko na hitaji, wakati uko na hitaji, unaenda ukiambia watu wote. Unaenda ukiambia watu wote vile jamii yako imekaa. Unaenda ukiambia watu wote vile watoto wako wamekaa. Unasema jambo lolote, unyonge wa jamii yako ama udhaifu wa jamii yako, unaenda ukiambia watu wote. Bwana asifiwe sana. Jua ni watu gani. Kama Samson angekuwa mtu, kama angekuwa na roho wa mtu wa Mungu, na kama angekuwa amekaa vizuri, hangeshare ama hangemwambia Delila siri zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ujue watu wale, those people who are you are telling your secrets. Bwana asifiwe sana. So keep your secrets and you become wise, ukaweze kujua wale watu unafaa kutembea nao. Bwana asifiwe sana. So let us be wise and protect what God has put inside us. Bwana asifiwe sana. Ndio kipawa yako isiibwe, tafadhali tuwe watu werevu. Bwana asifiwe sana. Ujue ni watu gani unaambia, hata kama wakati Mungu amekupatia maono ya kuanza jambo fulani, sio watu wote unaambia. Sababu nakumbuka sana kuna Evangelist Wairimu alituambia siku moja ya kwamba Hata kama Mungu amekupatia maono, usiwe wa haraka sana kuambia watu, sababu kuna watu ambao wanajua kufanya nini? Kuua maono ya wale wengine. Nĩtiguo kũrĩ andũ matakomaga magĩciria kana makĩenda kuona ũkĩgwa kana ũgĩthĩnĩka. Bwana asifiwe sana. Ona maandĩko by the way nĩ maigĩte ũguo atĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga kuona ũgĩthĩnĩka. This is, I think, in Psalm 35 ya kwamba kuna watu wanapenda kuona ukisumbuka, uking'ang'ana. Na kwa hivyo wakati umenena umesema maono yako ama umepeana maono yako, hawa watu hawatalala, si ndio? Wakati wewe pengine umelala masaa 9 huko umelala ama hujisikii, hawa watu nao ndio wanaomba wakijaribu kufanya nini? Kuharibu hiyo maono. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri ujue ni akina nani unashare nao mambo yako. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa God is a God of another chance. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hata wakati umeshindwa, hata wakati umeanguka, Mungu anaweza kukuinua tena. Bwana asifiwe sana. Si tuone verse 28. Kumaliza na maliza. Verse 28. Hiyo tu verse 28. Then Samson prayed to the Lord. Oh, okay, tuombe hamwe tafadhali. Utikanoge. Then Samson prayed to the Lord. O sovereign Lord, remember me, O God. Please strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my two names. Bwana asifiwe sana. Hata kama hatutaendelea kutoka hapo, tunaona Samson alinyenyekea na akatubu. Bwana asifiwe sana. Alinyenyekea na akatubu. Kwa sababu hata kama utaenda uone story hiyo yote ya kwamba kuna mahali Samson alifika akawa haoni, si ndio? Si tunajua story vizuri sana ya kwamba Samson kuna mahali alifika akawa akapotea macho. Bwana asifiwe sana. Lakini katika ile hali aliomba Mungu, akamwambia Mungu nihurumie. Bwana asifiwe sana. Samson akamuomba Mungu akamwambia, O sovereign Lord, remember me, O God. Please strengthen me once more. Bwana asifiwe sana. Nipe nguvu mara nyingine, ama nijaze, nipatie nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kunyenyekea kwake na kuomba na kumwamini Mungu, neno inasema ya kwamba aliua watu wengi. Ikafika mahali wakiwa wakuu na watu wote wa Filisti ambao walikuwa kwa nyumba ile nyumba ambayo aliwekwa, ikafika mahali ate wakati aliomba Mungu, hiyo nyumba iliweza kubomoka. Bwana asifiwe sana. Na wote wakiwa katika ile nyumba wakaangukiwa na hiyo nyumba, akakufa, na ikasemekana kwamba aliua watu wengi kuliko wakati alikuwa na macho. Bwana asifiwe sana. Kuliko wakati ule alikuwa hapo mbeleni. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu alimtumia tena. Aliomba Mungu aweze kumtumia tena. Bwana asifiwe sana. So our God is a God of another chance. Bwana asifiwe sana. Hata wakati umekosea na hata wakati uko chini, unaweza kumuomba Mungu na aweze kukutumia tena. Bwana asifiwe sana. Hata wakati pengine, kuna wakati pengine ulikuwa muombaji sana, kuna wakati ulikuwa unasoma neno sana, kuna wakati ulikuwa unaenda ushirika sana, lakini mambo hii kuomba siku hizi hauombaji. Mungu ni Mungu wa wakati mwingine, anaweza kupatia hiyo kipawa ya kuomba tena. Bwana asifiwe sana. Vile ulikuwa unaamkaga mapema, vile ulikuwa unajifunga, unaomba Mungu, Mungu ni Mungu ambaye hana wivu, na Mungu ni Mungu ambaye amejawa na Mungu, amejawa na neema. Anaweza kupatia hiyo nafasi na akupatie hiyo neema ya kuwa unaomba tena. Bwana asifiwe sana. Kama ni kuimba ama kusoma neno, Mungu ni Mungu wa wakati mwingine, na ukimuomba na ukinyenyekea na ujipeleka kwa kama umemwamini, ataweza kukurudishia hiyo kipawa. Bwana asifiwe sana. Ikiwa pengine ulidharau kwendaga ushirika, ukaona pengine kwendaga ushirika sio lazima niende, ni akina fulani wanaendaga. Do you know, wacha nikwambie, neno la Mungu linasema ya kwamba tusiachilie kukutana pamoja. Bwana asifiwe sana. Sababu wakati tunakusanya pamoja mahali fulani tunatiana nguvu. Bwana asifiwe sana. Kuomba Mungu akupatie hiyo neema tena. Bwana asifiwe sana. Yale ulikuwa unafanya hapo mbele na siku hizi hauwezi kuyafanya, you can be able to do all things through Christ who strengthen you. Bwana asifiwe sana. There is nothing you cannot be able. Wakati ukinyenyekea mbele za Mungu na umuombe, unaweza kufanya yote ambayo umekuwa ukifanya na siku hizi haufanyi. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kutia nguvu tena na uweze kufanya yale haujakuwa ukifanya. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu wetu ni mwaminifu na yeye ni Mungu wa wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. So Samson aliweza kutumia kipawa yake vibaya, lakini wakati aliomba Mungu, Mungu aliweza kumrudishia nguvu tena na akaweza kumuinua. Bwana asifiwe sana. So wakati utaomba Mungu, ataweza kukupatia nguvu tena ya kufanya yale pengine haujakuwa ukifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni afadhali tafadhali tulinde kila Mungu, kile kitu ajabu, upako ule ama kipawa ile Mungu ameweka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu yeyote ambaye Mungu hawezi kumtumia. Mungu anaweza kutumia kwa njia yote ile, hata kama ni kwa jamii yako, hata kama ni kwa kijiji yako, Mungu anaweza kukutumia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hakuna mtu ambaye hajapatia kipawa. Bwana asifiwe sana. All of us we have a gift. Bwana asifiwe sana. Tuko na upako na usijidharau. Bwana asifiwe sana. That is where you are there. Bwana asifiwe sana. Na tulizaliwa kwa sababu fulani. There is a reason why you are there and why you are living. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kujitolea na kujipeana kwake Mungu utamalizia vizuri. Na iwe ombi letu ya kwamba tutamalizia vizuri, lakini hatutamalizia kama vile Samson alimalizia. Bwana asifiwe sana. Wacha tuombe Mungu atusaidie tukamalizie vizuri na tuwe na sifa nzuri na tuwe watu ambao sio wa kudanganywa. Tusiwe watu tuko na udhaifu. Udhaifu wako unaujua vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Wewe unajijua vizuri sana, udhaifu wako ni gani? Bwana asifiwe sana. Udhaifu wako wewe, hakuna mtu anakujua kuliko vile unajijua. Unajua ka unyonge yako, yani unyonge wako na udhaifu wako unajielewa vizuri. Na hivyo ndio tunaomba, tunasema Mungu, sababu wewe unatujua vyema. Unajua udhaifu wetu na unyonge wetu. Hakuna mtu anaweza kukujua kama vile Mungu anaweza kukujua na vile wewe unajijua. Bwana asifiwe sana. Uombe kwamba Mungu atakusaidia na atanisaidia, Mungu akaweza kutuinua na kutupatia nguvu tena tukaweze kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo niseme ya kwamba Mungu ambariki sana sababu ya kunisikiliza, aweze kumuinua na kutusaidia kila mmoja wetu, tukaweze kukubali ya kwamba Mungu mapenzi yake itafanyika juu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Tutakaa kulingana na mapenzi ya Mungu vile anataka tukae. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuweze.